Polisi waliokuwepo kunipiga. Kwa hiyo wakanizunguka, wakaanza kunipiga. Wenye kupiga mabuti wanapiga mabuti, wenye virungu wanapiga virungu. Nikapiga kelele kwamba mnaniua, mnaniua, mnaniua kwa sauti kubwa sana. Wakanibeba, wakanirusha ndani ya Land Cruiser. Nimetua, nimekaa hivi kifudifudi. Chali. Sugu yuko kulia. Kwa hali niliyomuona ni kwamba ilinionyesha wazi kwamba alipigwa kabla yangu, kwa sababu nilimkuta amechakaa, yuko kwenye hali tete sana. Kwa nikajua kabisa kwamba walitangulia kumpiga Sugu na alikuwa pembeni yangu. Nikiwa nimekaa chali ndani ya gari la polisi, akaja askari mwingine akainua rungu, akanipiga rungu upande wa kulia sehemu ya goti kwa nguvu sana, wakati nikiwa ndani tayari ya Land Cruiser ya polisi. Katikati Sugu alizidiwa kwa kweli, akawa analia kwa kilio ambacho kinaonyesha kwamba ana maumivu makali na baridi imemdhuru. Nikawa nawaambia askari, Sugu anatoa sauti ambayo hali yake ni tete, wanasema tu anyamaze. Polisi wakawa wameingia ndani ya ofisi na wakawa wanakamata watu walioko ndani ya ofisi na kupulizia pepper spray na wengine wakiwapiga na shoti za umeme. Nikishuhudia kazi hiyo ilikuwa inaongozwa na mtu ambaye tulikuwa naye kwenye mazungumzo kabla, ambaye ni msaidizi wa RCO. Ikawa natembea nikishuhudia zoezi linavyoendelea, na yeye kwa sababu alikuwa anafahamu nafasi yangu, nadhani aliheshimu, kwa tunaendelea tunatoka huko anawakamata watu. Kufika mlangoni wakaagiza fungeni hiyo ofisi, na katibu wa kanda akawa anaanza kufunga ofisi. Nikawa nimesimama kwenye kizimba cha nje ya ofisi ya kanda, Mheshimiwa Makamu Lissu na timu wakiwa wamekaa pembeni ya ukuta wakizungumza na RPC kuhusiana na hilo zoezi la ukamataji. Makamu akimuuliza RPC kwa utaratibu tuelezwe makosa yetu kabla ya taratibu za ukamataji. Ghafla nikashuhudia mtu ambaye baadaye nilikuja kumfahamu kwamba ni Awadhi Haji akija kwa nguvu sana na kutoa yale maneno ambayo makamu aliyaeleza. Kwa nikaacha lile zoezi lilokuwa linahitimishwa la kuifunga ofisi ya chama chini ya usimamizi wa polisi, nikasogea ambapo alikuwepo makamu. Wakati anavutwa kwa nguvu na polisi sasa kupelekwa kwenye geti la kutokea kwenye ofisi ya kanda. Kwa ikabidi nifuatilie kule makamu anapopelekwa. Tulipofika getini, askari wa kutuliza ghasia waliovaa gadgets wakaziba geti. Kwa hiyo tukatenganishwa kati ya makamu ambao wamemchukua na mimi nilibaki ndani na viongozi na wanachama wengine waliobaki ndani. Makamu akaondolewa. Wakati huo kuna karandinga lilikuwa linaendelea kupakizwa watu wa mwisho mwisho waliokuwa wakipakizwa huku wakipigwa migongoni kwa marungu, wakiingizwa kwenye karandinga na wakifanyiwa vitendo vingine vya kutumia hizo gadget za umeme na kadhalika, wakiingizwa ndani ya lori. Kwa kweli karandinga lilikuwa limejaa. Tolewa amri kwamba karandinga lile liondoke, liletwe karandinga lingine. Mimi nimesimama pale mlangoni pamoja na wanachama wengine ambao walikuwa wanasubiri kuingizwa kwenye karandinga. Karandinga liposogezwa tu, tukapewa amri kwamba tukae chini. Tukakaa chini, mimi nikakaa chini, wanachama na viongozi waliokuwa pamoja na mimi wote tukawa tunakaa chini, tukijua kwamba tunasubiri karandinga lingine liweze kuletwa ili zamu yetu ifuatwe ya kuingizwa kwenye karandinga. Baada ya muda likafika karandinga, ukaanza utaratibu wa kuwaingiza watu wengine ndani. Akajitokeza askari akatamka jina, John Mnyika yuko wapi? John Mnyika yuko wapi? Akawa anaita. Kwa hiyo nikasimama. Mimi imani yangu wakati huo iliniambia kwamba pengine walitaka kunipa heshima kama kiongozi ya kwamba nisiingie kwenye karandinga kama wanachama wengine waliokuwa wanaingizwa kwenye karandinga, Labda wananipeleka kwenye gari lingine la polisi. Kwa niliposimama, akaniongoza njia kulizunguka Karandinga mpaka sehemu yenye giza, kulikuwa kuna Land Cruiser ya polisi imepaki. Tulipofika katika lile eneo lilikuwa na giza kiasi, akatokea Haji Awadhi, huyo Awadhi Haji, mkuu wa operation ambaye nilikuja kumtambua baadaye vizuri kwa cheo chake, lakini pale nilimtambua kwa sura. Tendo la kwanza alilolifanya ilikuwa ni kupeleka mkono wake kwenye uso wangu, akachukua miwani, akaivunja vunja, akatupa chini. Akasema, nyinyi ndio mnatusumbua sana. Kile kitendo cha kuchukua miwani na kuvunja vunja na kauli yake, naamini ilikuwa ni signal kwa polisi waliokuwepo wa Field Force kunipiga. Kwa hiyo wakanizunguka, na ndio maana nimetumia mfano wa Daudi Mwangosi. Walinizunguka kama ambavyo walimzunguka Daudi Mwangosi, wakiwa na mitutu ya bunduki, mitutu ya kufyatulia mabomu ya machozi, wengine kwa virungu. Wakaanza kunipiga. Wenye kupiga mabuti wanapiga mabuti, wenye virungu wanapiga virungu. Nilivyoiona ile hali na kumbukumbu zile za tukio la Daudi Mwangosi, nikahisi hapa naweza nikapata madhara makubwa sana kama sio kifo. Kwa kujiokoa, nikaamua kupiga kelele kubwa sana ili watu wengine niliowaacha kwa pembeni ambao hawajui nimepelekwa kufanya nini waweze kusikia kinachoendelea. Nikapiga kelele kwamba mnaniua, mnaniua, mnaniua kwa sauti kubwa sana. Walivyoona napiga kelele sana, wakanibeba wakanirusha ndani ya Land Cruiser. Nimetua, nimekaa hivi kifudifudi chali, Sugu yuko kulia. Kwa hali niliyomuona ni kwamba ilinionyesha wazi kwamba alipigwa kabla yangu, kwa sababu nilimkuta amechakaa, yuko kwenye hali tete sana. Kwa nikajua kabisa kwamba walitangulia kumpiga Sugu na alikuwa pembeni yangu. Nikiwa nimekaa chali ndani ya gari la polisi, akaja askari mwingine akainua rungu, akanipiga rungu upande wa kulia sehemu ya goti kwa nguvu sana, wakati nikiwa ndani tayari ya Land Cruiser ya polisi. Akaendelea kupiga pale. Baada ya muda akatokea Awadhi kwenye upande wa pili wa gari, akaanza kuuliza wana simu, wana simu. Mimi nikasema simu yangu moja sina, ilipotea katika kashikashi huko za mwanzo, lakini mfukoni nina simu moja ndogo, nikainyoosha. Sugu akasema hana simu. Nilipoinyoosha ile simu, askari mmoja akaichukua, akaikuta iko on, akaiweka mfukoni. Huyo Awadhi Haji akatoa amri akasema, Sugu mpelekeni Iringa, Mnyika mpelekeni Njombe. Askari wale wakaingia, ukiondoa yule mmoja aliyekuwa tayari amekushaingia, wale wengine wakaingia wakakaa kwa juu. Wengine wamekaa kwenye viti, wengine wamekaa sijui wamekaa kwa namna gani, lakini miguu yao inatugusa chini, ambapo wakati huo wakatupa amri, laleni kifudifudi, uangalie chini. Kwa wote wawili tukageuka tukalala chini kifudifudi kwenye bati la Land Cruiser, na safari kaanza kutoka Mbeya. Safari hiyo ilituchukua umbali mrefu mpaka tukafika Makambako. Kwa wanaofahamu, kutoka Mbeya mpaka Makambako ni kilomita 173, takriban 173. Usiku kuna baridi kali, gari la wazi, mimi nimevaa shati la chama, Sugu amevaa t-shirt, tumelazwa chini, nyuso zimetazama kwenye bati, vifua viko kwenye bati, gari inakimbia spidi, upepo mkali na baridi kali. Na kila tukijaribu kuinuka, wanafanya kazi ama ya kukanyaga au ya kupiga virungu migongoni ili tuendelee kulala chali katika hali ambayo tuliyokuwa nayo. Wakati tukiendelea na safari hiyo, katikati Sugu alizidiwa kwa kweli, akawa analia kwa kilio ambacho kinaonyesha kwamba ana maumivu makali na baridi imemdhuru. Nikawa nawaambia askari, Sugu anatoa sauti ambayo hali yake ni tete. Wanasema tu anyamaze, tunaendelea na safari. Kwa kweli hali ilikuwa tete sana. Tukafika Makambako, tukashushwa kwenye gari, tukapokelewa na mtu ambaye baadaye nilifahamu kwamba ni RCO wa mkoa wa Njombe. Walikuwa tofauti kidogo, walikuwa tofauti kwa kweli na wale ambao walituchukua kutoka Mbeya. Akauliza kama mmekuja na simu. Mimi nikasema simu moja sijui iko wapi, lakini kuna simu moja nimemkabidhi askari kwenye gari. Askari wale wakajibu kwamba labda ameangusha simu kwenye gari, ngoja tuangalie kwenye gari. Kwa hiyo wakaingia kwenye gari wakaanza kuangalia simu, hawakuiona, wakasema hatujaiona. Kwa kimsingi askari waliiba moja ya simu yangu. Nikachukuliwa pale, nikaingizwa, tukatenganishwa sasa. Sugu akapelekwa upande wa kulia, sikuona ni jengo lipi. Mimi nikapelekwa upande wa kushoto kwenye jengo ambalo liliandikwa kituo cha polisi Makambako. Baadaye ndio nimekuja kufahamu kwamba Sugu alipelekwa Iringa. Nilipofika kituo cha polisi Makambako huo usiku, wakaniambia niandikishe maelezo. Wakati huo unatetemeka sana na baridi. Nikawaambia kwa hali nilionayo natetemeka sana na baridi, hamjanipa nafasi ya kuwasiliana na wakili, hamjanipa nafasi ya kuwasiliana na familia, siwezi kuandika maelezo, nitalazimika kukaa kimya. Tukawa na mazungumzo mafupi kuhusu hilo na tukakubaliana wanipe muda kwamba baridi ipungue. Baridi ilipopungua, wakarejea tena kwenye zoezi ya kuniandikisha maelezo. Nikawaambia ninachoweza kuandika tu kwa sasa ni particular zangu kwa maana ya jina na mambo mengine ya umri na kadhalika, lakini mkifika kwenye sehemu ya kuandikisha maelezo, kwa hali nilionayo siwezi kutoa maelezo, muandike kwamba nitakwenda kutoa maelezo yangu mahakamani. Kwa hiyo wakanituhumu kwa kosa la kutotii amri, na walipofika kwenye maelezo nikawaambia nitatoa maelezo mahakamani, na wakanipeleka mahabusu. Nikaingizwa mahabusu ambayo kimsingi haina kitanda, ni sakafu, na ilikuwa ni sehemu ya baridi sana Makambako. Wakataka nilale pale chini mpaka asubuhi. Kwa kweli sikuweza kupata usingizi, nilikaa macho, na hata katika gari wakati mzima wa safari nilikaa macho mpaka asubuhi. Kulipokucha asubuhi, nikawaambia jana nimelala njaa na sasa ni asubuhi, nimelala kwenye sakafu, naomba vitu viwili, naomba chai, naomba na koti. Wakaleta chai na baadaye wakaleta koti. Nikawaomba kwa hali nilionayo ningependa na naomba nipelekwe hospitali. Wakakataa swala la kupelekwa hospitali. Nikawaomba basi naomba mawasiliano na wakili au familia. Wakakataa kwamba haiwezekani kufanya mawasiliano yoyote. Kwa nikabaki mule ndani muda huo kidogo, angalau nikapata usingizi baada ya kupata koti na kupata chai. Nitakata story kwa ufupi tu kwa sababu ya muda. Lakini baadaye wakaja kunifuata wakaniambia tumekuja kukutoa kutoka point A kukupeleka point B, chukua vitu vyako. Nikachukua vitu nilivyokuwa nao ndani mule, na nikachukua vile vile vitu ambavyo niliviacha counter wakati naingizwa mahabusu, na nikaingizwa kwenye gari. Safari hii ikiwa ni gari ya tofauti kidogo, ikiwa ni kama zile Land Cruiser ambazo haziko wazi, maarufu zikitumiwa na watu wasiojulikana. Kwa nikaingia kwenye gari ile. Safari ya kurudi haikuwa mbaya kama safari ya kutoka Makambako. Nikauliza kwamba tunakwenda wapi, wakakataa kunieleza. Awali nilifikiri kwamba tunarudishwa Mbeya, lakini tulipofika maeneo ya Ilula Iringa, nikajua kwamba tunakwenda njia ya Iringa, na tulipofika Kitonga nikathibitisha kwamba tunaelekea Dar es Salaam. Kwa tukasafiri mpaka Dar es Salaam, nikafika Central usiku wa manane, wakanikabidhi Central. Nikawaeleza askari wa Central kwamba nimeshikiliwa kipindi chote, natuhumiwa kwa kosa ambalo lina dhamana, lakini mpaka wakati huo sijapewa dhamana, sijapewa matibabu na sijapewa access ya wakili wala familia. Nikawaambia ambacho natarajia kutoka kwenu ni kwamba mtanipa dhamana, na kama sio dhamana basi mnipe hizi haki nyingine niweze kuzipata.